Soma baba, 21:13 kitabu cha Isaia
21
13 Isaya
13, 21 13, 21, nimefika 13. Inasema
inasemaje?
ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
Ndiyo. Mpatie ufunuo katika sehemu gani?
Warabuni.
Arabuni nani katokea?
Arudie nione nani katokea.
Kuuliza wewe hapa, tunaambiwa ufunuo juu ya wapi?
Warabuni.
Ukisikia ufunuo huwa anateremshiwa nani?
Mpaka maandiko isome mwalimu, kwa sababu hajatajwa kwanza
Sawa, mimi nakuuliza swali wewe kama mtaalamu wa vitabu vya Mungu.
Ndio.
Ukisikia ufunuo huwa anateremshiwa mtu aina gani?
Ndio. Nabii kabisa.
Nabii. Kwa hiyo tunaambiwa nabii atapewa nabii wapi?
Asome kwanza, asome.
Soma, rudia, rudia, soma.
Sawa sawa mwalimu, tunaenda mwisho mwisho, maana muda umefika mwalimu.
Magharibi ndio hiyo hiyo.
Isitupite. Ufunuo juu ya Arabuni, juu ya Arabuni, ndani ya mwitu wa Arabuni mtalala.
Ufunuo na mwito Arabuni, mtalala, enyi misafara, twende kazi, maji, ehe, Tema, endelea.
Enyi misafara ya Wadedani, waleteeni wenye kiu maji. Enyi wenyeji wa nchi ya Tema, endeni kuwalaki wakimbiao na chakula chao.
Nchi ya Tema iko pande gani? Mpe nchi ya Tema kipindi hicho, sio sasa. Nchi ya Tema iko area gani?
Tema sijui mwalimu. Nchi ya Tema sijui kwanza.
Nchi ya Tema iko Arabuni kipindi hicho. Sasa kumewekwa majina majina kwa sababu ya miji.
Warabuni ni kukubwa sasa sijui upande gani haswa.
Lakini ukisikia Arabuni, Arabuni katokea nani baada ya Waisraeli?
Warabuni.
Katokea mtume gani baada ya Waisraeli?
Kule sasa hiyo ni Saudi Arabia sasa tuseme. Ndio.
Katokea nani Saudi Arabia?
Mohamed.
Muhammad.
Ndio.
Kwa hiyo Biblia inamtabiri nani hapa?
Inasema Warabuni lakini haisemi kama ni Saudia.
Inasema utabiri unatokea wapi?
Warabuni.
Ambao Uarabuni atatokea nani?
Nabii.
Nabii. Nani katokea Arabuni?
Sasa ndio nataka asome tujue tuelewe sasa ni nani.
Haijamtaja jina. Wewe unataka ataje jina Muhammad, hiyo ndio tatizo lako sasa. Wewe unataka kwani wakati Yesu anatabiria alitaja Yesu?
Alitajwa Isa, si uliniambia Isa ni Yesu, si alitajwa?
Mimi nasema kwa Biblia. Sasa tufanye hivi Hiyo mimi nimekuambia.
Ndio.
Kwanza inasema ufunuo utatokea Arabuni. Sawa?
Ndio.
Habakuki 3:3. Ziko tele tele tele, mimi nakuonyesha tu.
Sawa mwalimu, asome.
Natoa andiko hii conclusion. Maanake muda wa kusali umefika. Soma hiyo. Alafu Waislamu kuna shilingi 400 zinahitajika kwa ajili ya kile ambacho kwamba tunakitafuta kwa mambo mengi tu, betri, mafuta, safari tunaandaa hapo hapo, kila kitu ni hapo hapo. Kwa hiyo inshallah kama Muislamu una shilingi 100 au una 50, tunahitaji shilingi 400 tu, 400, just 400. Muislamu kuna 50, kuna 100, kuna 200. Niletee hapa hapa Waislamu inshallah.
Imefika Habakuki 3:3 mwalimu, inasema Mungu alikuja kutoka Tema,
Soma inasemaje? Mungu alikuja kutoka Tema.
yeye
Soma vizuri.
Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
Ehe. Ehe. Yeye Parani, mlima Parani, mlima Parani uko pande gani? Ehe. Soma baba.
Sawa sawa, shukran.
Ehe.
Inasema utukufu wake,
Ndio. Rudia andiko.
Mungu alikuja kutoka Temani, yeye aliye mtakatifu kutoka mlima Parani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utukufu wake ukazifunika mbingu, nayo dunia ikajaa sifa yake.
Mpatie.
Ako nayo mwalimu.
Mlima Parani uko sehemu gani kaka?
Umesema Uarabuni, mimi sijui.
Arabuni eh? Ni Arabuni.
Lakini nimesoma kwako kwamba ni Uarabuni, tuendelee.
Fanya utafiti katika Biblia utapata mlima Parani uko Arabuni.
Sawa, nimeelewa, tuendelee sasa.
Mpatie, endelea kusoma. Bado shilingi 300 Waislamu.
Inaendelea
Bado 300, bado 300 katika mchango wetu inshallah.
kusema, nayo dunia ikajaa sifa yake, mwangaza wake ulikuwa kama nuru, alikuwa na mishale ya nuru ubavuni pake, ndipo ulipofichwa uweza wake.
Ndio. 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 Sawa. Ndio.
Mbele zake ilikwenda tauni, na makaa ya moto yakatoka miguuni pake.
Ndio. Ehe. Mpatie sasa.
Ako nayo.
Tunaambiwa huko mlima Parani huyo atakayetokea kule.
Sifa zote zitaenea wapi?
Ni duniani.
Duniani.
Ndio.
Nani alijaa sifa duniani? Kule kutoka Saudia ama kutoka Arabuni?
Sasa haijataja nani mtu hapa, haijataja mtu yote pale.
Lakini ndugu yangu, hata yule mtoto wa primary ukimuuliza mtume gani katokea Arabuni, watakwambia Muhammad. Yani hata mtoto mdogo sorry. Mtoto mdogo ukimuuliza nani katokea Arabuni atakwambia Muhammad. Lakini mimi nakushangaa wewe, lazima ukatae, ukatae, ukatae. Ila sasa tufanye hivi inshallah. Tunaona muda wetu umeisha, lazima twende tukasali. Lakini ndugu yangu, utabiri huo ilikuwa ni utabiri wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio kajaa sifa tele. Bado shilingi 100 hapa itimie mchango wetu inshallah. Bado shilingi 100. Hebu Waislamu inshallah, mwenye 50 ama mwenye shilingi hiyo 100 inshallah, na waombeni Waislamu inshallah, mwenye 50 ama mwenye shilingi hiyo 100 atuletee Waislamu inshallah. Kabla hatujafunga mkutano wetu wa leo inshallah, naombeni mwenye aliyeruzukiwa na Allah ako na shilingi 50 ama na shilingi 100, niletee ndugu yangu inshallah, kwa ajili ya mfuko wetu wa da'wa, safari yetu isikuwe na tabu, tupate mambo mawili matatu hapa, mafuta, betri na kila kitu vipate kuwa ni wenye kukamilika inshallah. Naombeni tukomee hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.